Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba kuna machafuko ambayo yametokea huko Congo DRC, na machafuko haya bwana yametokea hivi karibuni, na tulipata hizi taarifa moja kwa moja huku Tanzania kutokana na video ambayo ilikuwa inawaonyesha watu ambao walikuwa ni wafanyakazi. Hawa ni madereva wa magari makubwa maroli kutoka Tanzania kwenda Kongo ambao walikuwa wamefikia pale Goma DRC, ambapo hali ilikuwa ni tete kwa sababu inasemekana kwamba waasi wa M23 walikuwa wameuteka mji wa Goma huko DRC Congo, na kilichokuwa kinaendelea bwana ilikuwa ni vita, risasi zilikuwa zikilia muda wote, na hawa Watanzania ambao wanafanya kazi hiyo ya uendeshaji wa magari kwenda Kongo walikuwa wamekwama nchini humo, eneo hilo la Goma ambalo lilikuwa liko under attack. Sasa kitu ambacho tulichokishuhudia ni kwamba kuna hizi video ambazo zilikuwa zimetumwa na hawa jamaa wa Kitanzania ambao walikuwa wamekwama huko Goma, walikuwa wamejificha na wakawa wanashindwa kuendelea na shughuli zao wala kufanya chochote kile kwa kuhofia uhai wao kutokana na kwamba vita ilikuwa ikiendelea eneo hilo. So msaada wao walikuwa wakiomba msaada moja kwa moja kwa serikali ya Tanzania waweze kupata msaada wa kutumwa askari kwenda kuwaokoa kule walipokuwa wamekwama. Na kwa bahati nzuri ni jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba of course on the spot ni kwamba serikali imelifanyia kazi swala hilo na tayari kuna troops za kutoka Tanzania zimeshaelekea huko Kongo na zimeshafika Kongo tayari. Yani kuna wanajeshi tayari wameshatimba Kongo kwa ajili ya kusaidia Watanzania ambao wamekwama kule, lakini pia vile vile wakiwa kama majirani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hali ya amani inazidi kudumu kutokana na machafuko hayo. Kwa hiyo wameenda kudhibiti hilo swala, na kiukweli ni kwamba kuonekana kwa magari ya kijeshi ambayo yalikuwa yamebeba askari wa Kitanzania kule Kongo imekuwa ni faraja sana kwa Wakongo, kwa sababu kitu ambacho tumekiona ni kwamba kulikuwa kuna video nyingine hapa imetufikia ikiwa inaonyesha gari za jeshi la Tanzania zikiwa zinaonekana. Inasemekana kwamba hizi ni gari za jeshi la Tanzania zimeonekana huko Kongo kwa ajili ya kwenda kutoa msaada, na moja kwa moja wakazi wa Kongo walivyoziona hizi gari moja kwa moja ni kwamba walikuwa wamefurahi sana kuziona, na kuna video hapa utasikiliza, nitakusikilizisha uelewe ili uweze kusikia jinsi ambavyo baadhi ya wakazi wa huko Kongo wakiwa wanafurahia kuona wanajeshi wa Tanzania wametua Kongo kwa ajili ya kutoa support. So wamefurahi sana kwa kifupi. Hebu sikiliza hapa, kuna sauti hapa ya moja kati ya watu kutoka huko Kongo wamerekodi video wakiwa wanaelezea walivyoona jinsi gari za jeshi la Tanzania, magari ya majeshi ya Tanzania yakiwa yametua huko Kongo.
Tanzania, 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 Tanzania. Rafaro, Tanzania. Population msijali, Tanzania inakuya Tanzania. Heshima yenu wazee. Heshima zenu wa Tanzania, Tanzania. Rafaro. Tanzania. Asa sie huko tu nafasi ya mubaya. Huko tu haiko Dereva wakaangalia mule mashimene zao wanaona hapa sisi ndio vinakangu kyako hapa. Mungu we. Tanzania, Tanzania inaleta raforo. Fo kufo ni fo. Raforo. Tanzania, Tanzania, Tanzania.
Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Kwa hiyo hawa wa Kongo bwana, baada ya kuona majeshi ya Tanzania yameingia pale Kongo, ilikuwa ni kama faraja kubwa sana kwao. So hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na habari hiyo. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba ndugu zetu mcheze kwa step huko, tusije tukayakanyaga wakatofata huku, jeshi la Tanzania limefika Kongo. Okay, kuna page imeandika hivyo. Page nyingine hii hapa wamekuja wameripoti, wameandika kwamba JWTZ na kusaidiana kwenda kusaidia amani nchini Kongo. Mungu ibariki Afrika. Lakini pia kuna page nyingine hapa wameandika kwamba Video ikionyesha watu wa Kongo wakifurahia baada ya kuona msafara wa jeshi la Tanzania ukiingia kuwasaidia dhidi ya vita inayoendelea huko. Wananchi wa Kongo wameshangilia kwa furaha magari yaliyokuwa yamebeba wanajeshi kutoka Tanzania. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So hapa kuna comment kadhaa zimejitokeza. Kuna mtu hapa kwamba bwana kwamba na Tanzania pia kuna jeshi la kutisha kumbe. Kwa mtu kwamba bwana, je, video clip ya juzi wataalam wanasema kwamba ni ya kipindi okay. Haya, kwa mtu anasema kwamba bwana video okay. Kwa mtu kwamba bwana Mungu awafanyie wepesi inshallah. Mtu mwingine huyu hapa amekuja amecomment hapa ameandika kwamba ila mimi nikiona gari ya hivi yani najisikia kuzimia kabisa I say. Kuna bidada hapa amesema hivyo, nadhani labda anaogopa haya magari ya wanajeshi. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana ole wenu muwamalize sasa, mtajuta na mtatufahamu wa Tanzania vizuri, kwa sababu bwana, pamoja na yote bado napenda jeshi aisee, show show, kazi kazi, hii ndio kazi yao wanapewa mshahara. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, Tanzania ni nchi ya amani na Kongo na Wakongo lazima washangilie jeshi letu wa Tanzania. Maana yake ni kwamba wamejua kabisa hawa ni wapenda amani. Naipenda sana nchi yangu Tanzania. Kuna mtu hapa amekuja kucomment hivyo. Kwa kwamba bwana, kwanza kabisa sitaki kusikia kuhusiana na vita. Yani rafiki yangu alienda huko Kongo akarudi maiti, yani nililia sana, ila walioenda huko Mungu awalinde tu, lakini inaumiza sana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So kwa kifupi ni kwamba hizi video zimesambaa sana mitandaoni na zimesambaa baada ya zile video za awali ambazo zilisambaa zikiwa zinaonyesha baadhi ya Watanzania ambao walikuwa wamekwama kule Goma, Kongo wakati wa machafuko.
Tuko tunakufa bunduki leo siku ya nne jamani, tuna maji,
tuna huduma yoyote. Hao wote ni madereva.
Sisi huku tulipo hali ni mbaya, tuko Goma, tuko maeneo ya Jambo Safari. Mimi naitwa Awesi Manuel Bebe, ni dereva wa kampuni ya RMD.
Tunaomba msaada wenu ndugu zangu, kama mnavyoona hali imekuwa mbaya, hatuna mahali ya kukimbilia, tumebakiza Mungu na nyie pia mtusaidie. Kwa jina naitwa Jafet Sylvester Hussein.
Kama hivi watu ni wengi, watu wamejificha sehemu tofauti tofauti.
Mimi naonekana naitwa Musa Sadiki Hamisi, nipo Goma Airport. Hali ni mbaya viongozi, tunaomba mtusaidie.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na kutokana na video hiyo kusambaa, basi moja kwa moja support imeshatumwa. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.